Maana dawa inaomba upane hela kabisa.
Maana dawa inaomba upane hela kabisa.
Ya, unatakiwa utoe hela, unatakiwa utoe hela. Alitibiwaga, alitibiwa bana, mpaka kweli nikasema hii kazi moja. Ye mwenyewe anakuwaga anasema kila siku watu sawa wakijinionea anajinipendea sana. Oh, ameshamroga ameshamnani. Sasa nikose kumroga na kumroga nachangia pia, lakini na ye anakumbuka.
Sio kwa penzi lingine.
Penye ulimtoa.
Watu wenye hakumbukake haiko hata mtu mzuri.
Watu mwenye hakumbukake haiko hata mtu mzuri.
Wallahi kweli Hadija, hauwezi kuamini na kuwaga mvivu wa ajabu. Kitu chenye mie akinitiage uvivu ni kukoga dawa ya nyota, kwa sababu kwanza naiwekaga karibu, yani iko chumbani kwangu kwenye kioo tu pale.
हुन्छ।
Tunasikia.
Nakupata.
Nataka uchukue namba yangu ya WhatsApp, alafu kisha nataka tu unitumie kwa majina yako katika WhatsApp.
Nitume?
Ukisha unitumie kwa tu majina yako kwa WhatsApp,
Eh.
alafu ukishamaliza kunitumia, nikitoka live ninakupigia simu, kuna maombi nataka nikuombee sasa hivi. Sawa sawa.
Juu niko na saluni pia nataka uniombee. Haina wateja.
Na ndio maana nataka unitumie tu majina yako kwa WhatsApp,
Mm.
nikitoka live nakupigia simu na kisha nikuombee.
Mm.
Kuna maombi kuna ibada nitakufanyia. Sawa sawa.
Haya.
Maana kuna candle ambazo nitahitaji nizinunue pamoja na anointing oil na kisha nikufanyie ibada na Mungu amani apate kufungua mlango wako.
Mm.
Unanipata?
Nimekupata.
Unaweza hapo penye unafanya kazi uko umeshaingia kwa hiyo duka penye unafanyia kazi,
Niko pali nafanyia kazi saa hii.
unaweza pata maji ya chupa.
Niko na maji kwa chupa hapa. Ama unataka mpya?
Hai, hiyo tu imetosha. Nikitoka live hiyo imetosha, nitakuombea hiyo, nitaifanyia kazi nikitoka live.
Eh? Mm. Mm.
Nikitoka live unitafute kwa simu. Sijui kama umechukua namba yangu ya WhatsApp.
Ndio hii ndio naandika.
Hiyo hiyo nimeiweka hapo kwa comment section. Nikitoka live nitafute, kuna maombi nataka kufanya na hiyo maji nikuelekeza na mambo yako hiyo maji. Sawa sawa.
Haya.
Nataka niongee na Daughter of Zion. Nikimaliza hapo naingia kwa Carol Joy. Daughter of Zion, praise God.
Amen. Amen, man of God.
My sister. Amen. Uko pande gani mwanangu?
Niko Makadara Jogoo.
Makadara Jogoo.
Yeah.
Pesa zilienda wapi? Hizi pesa yenye unadai zilienda wapi? Maana naona unalia sana kuhusu pesa. Roho wa Mungu ananizungumzia unalia sana kuhusu pesa.
Kuna kazini yangu nilimpatia pesa anikataa kunilipa.
Hmm?
Sahii life yangu hata nilifaa niende last week clinic, sikuenda juu sikukuwa na pesa.
Bwana ananiambia kwamba nikuombea kwa
Kuna mtu nilimpatia $300 anitengenezee visa, hakunitengenezea na hajai kunilipa
Roho wa Mungu ananiambia kwamba nikuombee na Mungu ananiambia.
pesa zangu. Amen. Juu hata saa hii mzee wangu hatusikilizani juu ya msichana.
Roho wa Mungu ananiambia
Juu hiyo kisirani alienda kulala naye kama niko na mimba mwezi 6. Nitaongea na yeye bado hasikii hadi wakati mtoto akakufa kwa tumbo. But nashukuru Mungu, Mungu alinisaidia hata kama alikaa kuine, nilikuwa naomba, hakuna kitu ilinidhuru. Nitaambia Mungu sitaki kufanyiwa operation, na nashukuru Mungu alinifanyia, alijibu maombi yangu. Sijui nitoke kwa hii ndoa ama nifanye nini, niko so confused.
Roho wa Mungu ananiambia kwamba maisha yako ilifungwa na mtu wa karibu sana, mtu wa kifamilia.
Nanguwulira lino.
Huyo namjua, hata tunapiganaga naye kwa kiroho sana, tunapiganaga naye.
Na yeye ndiye alifunga maisha yako, na baada ya kufunga maisha yako wewe ukaanza kung'ang'ana katika maisha.
Yeah. Namjua.
Lakini asubuhi ya leo Bwana ananiambia kwamba nikufanyie,
Amen.
naonyeshwa visa yako kutoka itatoka,
Amen.
na safari yako Mungu anaenda kufungua, na amani kwa nyumba yako inaenda kurejea.
Amen.
Mimi nataka nikuombee Mungu akufungue.
Amen. Anifungua hata nipate hata pesa.
Unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukufungua?
Yeah, mi niko na imani, mi ni mwombaji, naombanga. Yeah, na imani, mi hata nikokuwa na stress tu ninaomba in tongues.
Wale wayaya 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 wale wayaya
Tongues ndio inanipatiaga nguvu.
hao wanakaa kwa nyumba.
Mtume Muhammad ndio mtume wa mwisho.
Baba mwenye uweza na mamlaka, mfalme wa amani, mtakatifu juu ya watakatifu, hakuna aliye kama wewe chini ya jua.
Sasa wanadanganya wanasema wao ni watume.
Siku ya leo, mtakatifu wa amani, ninafungua mlango na njia zote, Kristo ishie milele kwa ajili ya mwanao. Ninamrejeshea maisha yake na muondolea hii mikosi. Baba, ninanena baraka ikashuke. Roho wa Bwana ukanituma kwa ajili ya hao watu, Jehova Jire, ukanena ya kwamba wakafunguliwe. Nami ninatabiri kufunguliwa kwao, nami ninanena kuwekwa huru, nami ninanena kufunguliwa Jehova, nami ninanena kuwekwa huru kila madhabahu ya giza, kila madhabahu ya wachawi, kila madhabahu ya waganga, kila madhabahu ya aibu, kila madhabahu ya laana, naivunja siku ya leo hii, naikamata siku ya leo hii, naiharibu siku ya leo hii katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu ukashuke, Jehova ukashuke, El Shaddai ukashuke, shughulika na maisha ya mwanao in the mighty name of Jesus. My God, my Father, my Creator, my Father, Riba Shakantarabuli Babazaya, in the mighty name of Jesus Christ, I speak right now your blessing right now in the mighty name of Jesus. Ninawachilia neema, kibali kutoka kwa Mungu. Ninaitisha uweza na mamlaka ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya huyo dada, ni kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya mji huo. Jehova, mkumbuke Rabii, mtetee Elishadai, mupiganie Simba wa Yuda, mfungue mfalme wa amani. Madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga, madhabahu ya laana, hao waganga na wachawi ninawavunja sasa, ninawakataa sasa, ninawaondoa sasa in the mighty name of Jesus,
My Redeemer, have mercy.
in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Daughter of Zion,
Yes, please.
nataka uchukue namba yangu ya WhatsApp. Hebu ingia yako tu kwa WhatsApp na unitext sasa nikitoka live. Nataka kuongea nayo. Kuna mambo Roho wa Mungu ananizungumzia.
Iya.
Nataka niongee nayo kwa WhatsApp na Mungu anaenda kufungua. Na huyo mtu alichukua pesa, imechukua muda gani?
Huyu brother yangu nilimtumia last year mwezi wa 10. Huo mwingine nilimtumia last year but one.
Mpaka saa hii. Mpaka saa hii.
Anitengenezee msichana akuje Egypt, nilikuwa naleta, but alikataa, hata hakunirudishia pesa nusu,
Mufere wene. No.
Namtebe riba shaka tola riba zaya na kando inamaanisha nini?
alikataa nayo.
Sasa kitu ambayo nataka ufanye,
Eh,
nikitoka live, ichukua namba yangu ya WhatsApp, umeiona hapo?
yaani aichukua.
Wastani.
Alafu na kuongelesha. Nikitoka tu live, ingia WhatsApp na kuongelesha.
Amen.
Sawa sawa.
Barikiwa.
My Father, my God. Nataka niongee na mtu ambaye anafuata, anaitwa, acha niongee na Karo kwanza, maana alikuwa nakatoka. Nikitoka kwa Karo narudi kwa Sara.
Eh,
Karo, Bwana asifiwe.
asifiwe Yesu.
Naongea na ukiwa pande gani?
Nairobi.
Mbona unalia machozi sana kwa ajili ya maisha ya ndoa?
Kweli?
Uko kwa ndoa?
Hapana.
Ulikuwa kwa ndoa?
Eh,
What happened kwa hiyo ndoa? Kwa sababu nimeona ukikaa chini ukihuzunika sana kuhusu hiyo ndoa.
jamaa alioa.
Umekaa nje miaka ngapi?
Miaka 3.
Naonyeshwa kazi ya nyumba. Ulikuwa unaifanya?
Eh, nilifanyanga lakini kwa saa hii sina kazi.
Anaonyesha kazi ya nyumba. Ni nani anamuonyesha?
Unaishi na nani?
Naishi na rafiki yangu na sister yangu mdogo.
Nataka nikuombee Mungu afungue na urudi kwa ndoa yako.
Amen.
Uko tayari kurudi kwa ndoa yako?
Niko tayari.
Naweza nipea majina ya mzee wako?
Anaitwa Haembanoa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza na mamlaka, mfalme amani wa mbingu na nchi, ninakushukuru nikisema ni asante wakati na masaa haya. Wewe ni Ebeneza, kuna Mungu kama wewe chini ya jua, mfalme wa amani El Shaddai. Ninakamata kila maroho zote za waganga na wachawi, ninakamata kila aina shetani anayevunja ndoa za watu. Mfalme, katika maandiko ukasema ya kwamba anayetenganisha waliopatana wawili, mfalme huyo amelaaniwa. Leo hii, mtakatifu amani, ninafungua mlango wa nyota, mlango wa baraka. Ebeneza, shetani aliyeingia kati na kuleta mikosi, kuleta visirani, kutokuelewana, hawa wawili wakapata kutengana. Nami siku ya leo ninaondoa huyo pepo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mtakatifu, ninamwitishia neema na kibali, ninamrejesha ndani ya nyota yake, namrejesha ndani ya ndoa yake katika jina la Yesu Kristo. Mahali alipo mumewe jemedari, Ebeneza, akamrejeshe Jehova Jire, mfalme amani ukamrejeshe mahali unaweza. Kila kazi ya shetani, kila madhabahu ya wachawi, kila madhabahu ya waganga, yote ninaikataa na iondoa, yote naikemea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Roho wa Bwana ukashuke. Kumbuka mwanao Simba wa Yuda, mtetee na umupiganie, muondolee mikosi Rabi, muondolee aibu Jehova, muondolee laana Masihi, mfalme wa amani usimwache. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Karo ametoka kwenye line. Narudi kwa Sara. Sara, Bwana asifiwe.
Mhm.
Sara, naongea na ukiwa pande gani?
Nairobi, Nairobi, Nairobi,
Sara, uko pande gani? Nairobi pande gani?
Nairobi,
Uko Nairobi pande gani?
Kangemi.
Mungu akubariki na kuonekania na kutende mema. Shida ya mgongo katika familia yenu, ni nani huyu ambaye shida ya mgongo imekuwa kwake sana sana? Shida ya mgongo iko kwa nani kwa nyumba yenu?
Mimi.
Maana Bwana anaambia kwamba ninaonyeshwa shida ya mgongo, na baada ya shida ya mgongo katika mwili wako kutokea kwenye kifua, inafika mahali unasikia kitu kimekujaza kifua, na wakati kinakujaza kifua unashindwa hata kama ulikuwa unafanya kazi inafika mahali unashindwa kufanya hiyo kazi. Roho wa Bwana anaambia kwamba nikuombee na nikufungua mlango wako wa baraka, kwa sababu ninaonyeshwa maisha yako ilikuwa mazuri, lakini shetani ameingilia kati kutaka kuanza kupigana maisha yako. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli. Ukweli.
Ningetaka uniambie, ungetaka nikuombee kwa sababu ya jambo gani?
Nilikuwa napenda, ningependa pasta, unanisikia?
Nakusikia mama.
Nichukue namba yako niingie WhatsApp, tutaongeleshana huko, kuambia venye utaniombea.
Chukua namba yangu ya WhatsApp iko hapo.
Mhm.
Umeiona hapo kwa comment section?
Nimeiona.
Chukua hiyo namba ya WhatsApp, ingia kwa WhatsApp. Nikitoka live niambie na kisha nitakuombea mama yangu.
Sawa sawa.
Kuna mtu anaitwa Abubakari. Kuna mtu anaitwa Abubakari. Abubakari, ningependa ukuje live na ningependa kuongea na wewe. Kuna mambo ningetaka nikuambie na nikutabirie, kwa sababu Abubakari, ningependa ukuje live. Ningependa tu urequest na ukuje hapo juu niongee nawe live.
Babaka ndio nani? Ni
Kuna mambo ningekutabiria.
huyu.
Unaweza umgani kiyo usi.
kwa sababu ninaona shetani anakutumia.
Ebu eka tuone.
Au kuulize maswali muulize.
Ebu eka tuone.
Abubakar, Abubakar, ningependa ukuje live, na kama ukuje live,
Sasa unanitumia message ya nini shilingi?
Hata mimi kuna wenye wako hapa hivi nilikuwa naongea nao yani, but wako level yake.
ningependa utoke kwa hii life yangu. Shetani anakutumia, na
Sina pesa.
Shetani anakutumia.
kuna wakati mwingine hata Yesu mwenyewe alichukua kiboko na akatandika watu. So because the devil is using you, please get out of this life, you Abubakar.
Yes.
Wacha Mungu atumie wale ambao wanataka kufunguliwa,
Yes, yes.
Karibu.
kwa sababu Yesu alipokuwa anatenda muujiza hakuponya wote, aliponya wale waliokuwa tayari, wale ambao walisema kwamba leo mimi nataka kufunguliwa, hao ndio Yesu aliponya. Siku ya Bartimayo mwana Timeo alipokuwa anaponywa alipokuwa kipofu, upofu ilipokuwa inamuondoka, wengi walikuwa kipofu hiyo siku, lakini yule Bartimayo alisema kwa sababu ya imani yangu na umefika hapa, mimi siondoki, nataka nipaze sauti uniponye, na Yesu akamponya. So Mungu amenituma kwa watu ambao wako tayari, hajanituma kwa wewe ambao uko na maneno Abubakar.
Mungu anakutuma.
Asante
Mungu bado anatuma watu.
Victorious,
Ungepea huyu mtu
Victorious.
Yes, mtumishi.
kwanza upate nafasi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Yes, niko hapa nakusikia.
Angalia usimwage chai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na ukiwa wapi?
Amen. Niko Nairobi Ngong Road.
Uko pande gani?
Ngong Road.
Mungu akubariki na kuonekanie na kutenda. Mungu akubariki akuonekanie. Mama yangu, ninaona kazi kwa mikono yako, na baada ya kuona hii kazi ninaona ukilia sana,
Unaangalia chai.
Nzuri eh?
naona ukilia sana, kwa sababu pesa zinakuja na hizi pesa sioni zikikusaidia.
Ako busy na simu. Acha mimi nikule ugali huko sawa.
Sija experience because saizi siko kazi.
Mungu ananiambia kwamba milango zako za baraka, milango zako za baraka, milango zako za baraka ninaonyeshwa kwa mikono zako, wewe ni
Huyo ameona shetani mwenyewe alikuwa wapi mwenye anatumikia mimi.
Sumuulize.
mtu wa baraka,
Nimuulize.
Si ungeingia live ndio umuulize.
lakini
Mm.
Anakuitia
Pia yako pale anawako na watu wake.
hii baraka imefungana, na nataka nikuombee tu mlango wa baraka kwa maisha yako,
watu.
Ati anatishia mimi ati niko na shetani ingie live anitabirie mambo yangu.
Amen.
Kuna shetani ananitumikia.
maana kitu ambacho nahitaji ni baraka kwa maisha yako.
Alafu na pia na wafurahie.
Amen.
Baadhi ya mapasta
Baba mwenye uweza na mamlaka, Mungu wa amani, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mfalme wa ajabu, Kristo, ninakushukuru nikisema ni asante, maana wewe ni Mungu utendaye maajabu.
Kwabita. Mm. Ikala kubyosakene kanna bagunjene bite kuoneka. Shetani yenyewe kwa mgongo iko mbele.
Ninalishukuru jina lako, ninasema ni asante.
Akasema ni shetani.
Mfalme, uliteseka msalabani, ulishuka duniani Bwana, ulitembea kama mwanadamu, ulinena kama mwanadamu, na Kristo uliposulubiwa msalabani ulisema kwamba yote yamekwisha, ila ukatuachia Roho
Nilikuja siku gani? Nilionaje?
Yes, Jesus.
Mtakatifu atakayekuwa akisaidia. Leo ninaalika huyo Roho Mtakatifu katika maisha ya huyu dada, mfalme aingilie kati na msaidie.
Yes, Father. I receive in Jesus' mighty name.
Anga ya mikosi, anga ya mapepo, anga ya visirani na madhabahu isiyofaa, katika jina la Yesu Kristo.
I receive in Jesus' mighty name. Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Roho wa Bwana, ninaondoa kile na mamlaka isiyofaa.
Yes, Father.
Mfalme amani, naondoa kile na mizimu.
In Jesus' mighty name.
Baba yangu, naondoa kile na laana zote katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Father. Yes, Father.
Ninaitisha uweza na mamlaka, naitisha amani na neema, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes, Jesus. In Jesus' mighty name.
Baba yangu, anza kumfungua, anza kumtetea, anza kumlinda,
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Fungua Jehova.
Wengine wakati wanasema
anza kumbariki.
Nitetee
Asante Mungu wa amani, asante Mungu wa baraka, asante Muumba wetu,
tunaitisha. Na watu naitisha na watu naitisha.
I receive.
na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini,
Tisha kwa jina la Kristo. Ninawatisha kwa jina
Amen.
amen.
la Yesu.
Ingia kwa WhatsApp yangu, ukitoka nikimaliza live
Na kwa jina la Yesu.
Nawatisha kwa jina la Kristo.
nakuongelesha, sawa sawa.
Sawa.
Yensi, na kujibu hiyo ndoto ambayo unapitia, hiyo ndoto ambayo umenieleza hiyo, na kujibu kwa muda si mrefu.
Nani wewe?
Hiyo ndoto yako na kujibu kwa muda si mrefu. Abubakar,
Mhm.
Abubakar,
Yes.
Huko.
Abubakar,
Abdalla. Hiyo ni Abdalla.
Abdalla, habari yako?
Hakuna biashara.
Uko wapi?
Unamsikiza tu venye atasema.
Yes?
Sio mimi ndiye anaita, ni huyu ndio amefananisha na mimi.
Matu, ungetaka nikuombee kwa ajili ya jambo gani? Haja Kuongea ameenda. Nataka niongee na Nelima. Nelima, Bwana asifiwe.
Amen.
Uko upande gani?
Leka somela
Ni pasta ni yule muyaye.
Kariobangi.
Kariobangi.
Ah,
Mungu akubariki na akuonekanie na Mungu akutende mema.
Ameasha kando hapo, atanaombea na kando, sijui wengine,
amen.
Boma, ninaona boma likiwa na mambo mengi sana kutoka nyumbani, mahali ambapo umezaliwa.
Utaniita Apostle nani?
sijui anajiita sijui James ama nani.
Sister yangu anakwanga mgonjwa.
Kwa miaka ngapi?
Sasa inaenda 9.
Miaka 9.
Ah,
Hospitali wanasema shida nini?
ah. Ni spiritual tu. Sio hospitali ya mapepo.
Na mwatuza kusoma mwamala kochenya mwafanuza.
Si kuna hospitali pia wanasemanga wanapeleka.
Anaendanga akiwa anadungwa sindano, anasema ako sawa.
Ate ngolobe kadileko bilyo da.
Akienda hospitali ako sawa.
Tutachala ni hapo ugali kidogo.
That's why nimekuuliza hospitali wanasema nini?
Unajua kukula jana chakula.
Wakati kabla wadunge shindano wanasemanga shida nini?
Nani ananiambia hospitali?
Alikuwa ameshiba.
Wanampea tu dawa, anarudi anatulia, tena
Si mtu akishiba yake na
Akishiba atakula iko kwa tumbo.
inaamuka.
Wanapeanga cha kutuliza tu asisumbue.
Sema ongera hapa.
Nyumbani ni wapi?
Kama kwa mgonjwa anakula ako sawa nini kama
Bungoma,
pia wewe ulikula basi ungekula hiyo.
Bungoma upande gani?
Mimi muona nimekula.
Hachonge.
Pia hata nilidhani atamka usiku mpikia akule.
Nyumbani wanaweza kubali watafute
Walikuwa wameniendea
Lakini bahati mbaya
pasta aenda
mayai.
alisahau.
Walikuwa wameniendea mayai.
huyo dada yako. Maana mimi niko mbali. Nataka watafute tu pasta, naweza eleza huyo pasta chenye anastahili kufanya.
Ndio nilikuwa nataka nichelewe nilale kidogo.
Wanaweza kubali watafute pasta.
Maybe kuongea na mama.
Unajua kitu mnagawana hata kama ni kidogo. Shilingi imeisha.
Naona ulikuwa katika kazi ya kibarua. What happened?
Hiyo ni hasira. Hakuna kitu ingine.
Nilikuwa mgonjwa nikaacha.
Leo nigawane kitu hata kama ni kidogo lakini mkule nyinyi wote.
Ukaja.
Sasa sema acha mimi niulize.
Mm.
Hiyo gasi nimeipata sasa na naikula.
Eh,
Mbona hakusema Imrani mbakishie Imrani?
Naonyesha mwanaume mbele yako. Mwanaume wako wapi?
kama mungekuja ingeisha.
Kuja.
Uko kazi?
Iliisha hivi hivi. Hiyo ilienda
Tunaishi
Roho Mungu ananiambia kwamba
hivyo.
na yeye.
Alafu niliuliza watoto, hiyo imeenda.
kuna mlango wa baraka maishani mwako, lakini shetani anajaribu kuwapiga vita katikati ya nyumba yenu mahali unazaliwa.
Hii imeenda.
Na wakati ambapo shetani anang'ang'ana na nyinyi, ndio maana unaona ya kwamba milango zenu zinafungana, pesa kupata zinapatikana, alafu maisha imekuwa ni mazito.
Lakini ameenda kuoga. Angekunywa chai ndio aende.
Ni kweli.
Naonyeshwa hali ya kujenga, hali ya kujenga hii mambo ya kujenga imeongelewa, imeongelewa, imeongelewa mpaka sasa hii hiyo story imenyamazika.
Alivyo tunajaribu kujenga lakini tunajaribu kumalizia lakini vitu zinakuwa mafungu na malipo haonekani.
Roho Mungu ananiambia kwamba kuna kitu kiliwekwa pale katika hiyo sehemu ambapo mlianza ujenzi.
Amka kulala mbuulira.
Kuna kitu kilizikwa pale, na baada ya hiyo kitu kuzikwa, na ndio maana kila kitu yenu mkipanga kuhusu huko, mwenye mnaongea naye roho yake inakufa tu.
Sasa tunashindwa ni nini?
Mzee wako kwao ni wapi?
Ni Bungoma tu pia.
Naenda kuombea na Mungu amana anaenda kufungua, ila chukua namba yangu ya WhatsApp, nikitoka live nitafuta. Kuna maombi na ibada naenda kufanyia, na Mungu amana anaenda kufungua. Na ingewezekana ningekufanyia through video call, ungetaka hapa mimi nafanya, mimi sinanga shida, kwa sababu kuna vitu ambazo ningetaka zingenunuliwa na ningekuambia uchukue maji uweke kwa beseni tu, na kisha nifanye maombi na ibada, na hicho kitu ambacho kingeonekana kwa hiyo maji, ungeniambia sijui majina yako, sijui majina ya mzee wako, sijai kuona na hata sura yake simjui, lakini ungeniambia. Na baada ya kuniambia ningekupa siku 3. Baada ya siku 3, si mlilipa fundi,
Eh, ni kuweka tu milango ndio imebaki.
angewapigia simu akiwa, ungenipigia simu fundi akiwa amemaliza kazi yake, na hiyo nyumba mngeingiza, kwa sababu shetani anawasukuma katika roho ya umasikini. Anataka kuhakikisha kwamba mmefika mahali chochote mlianza kikwame kabisa.
Shida.
Nataka kuchukua namba yangu ya WhatsApp, nikitoka live nitafuta.
Sawa.
Iko hapo juu kwa bio ama hapo kwa comment section. Hiyo namba unaweza piga direct ama unaweza piga through WhatsApp.
Haya.
Umeiona?
Eh, ndio hiyo umepin.
Asante. Chukua hiyo namba, nikitoka live nitafute.
Haya.
Faith Mweni.
Sawa.
Niko live nitafute.
Mweni.
Ndio muite nyumbani. Ndio wazungumze kama watu wakubwa.
Mweni. Fungua mic. Mweni, fungua mic yako. Aha. Masi.
Hmm?
Masi.
Masi, fungua mic. Masi, Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea na ukiwa wapi?
Sifiwe jikoni.
Ko Nairobi.
Kwa Nairobi pande gani?
Pande yote.
Odayo.
Mungu akubariki na kuonekania na kutende mema. Nyumbani ni wapi?
Webuye.
Katika ulimwengu wa kiroho
Mm.
kuna mambo ambayo nataka tu nikuongeleshe, na baada ya kuongelesha mlango wako wa baraka upate kufunguka.
Watu napigia mwanzo na hiyo chio.
Ah,
Unanipata?
yeah.
Mbona unalia kuhusu mikono zako?
Yeah.
Unasema kwamba kazi imepotea kwa mikono zako.
Sijui.
Ulikuwa unafanya kazi gani hapa awali?
Hoteli.
Mzako wapi?
Mi sina msee.
Ai.
Baba mzazi.
Na anakataa.
Najua miaka yako, that's why nimeuliza mzee.
Oh,
Kuna mtu naweza muuliza mzee wake, lakini wewe nikiangalia miaka ya mtu, baba mzazi ni mzee, maana amezeeka.
alito. Eh.
Ndio nimekuuliza wewe, lakini kuna yule ambaye nikijua huyu ako kwa ndoa, namuulizanga mzee wako ama bwana yako yuko wapi, mzee wako wapi?
Unaona, akabadilishia kwenyewe, akauliza kama kuna mzee mzazi.
Okay, sorry. Mi naambiwanga tu alitoka, sijui.
Mzee,
Hao watu ni wakora.
maana ninaonyeshwa kwamba
Ati uko na mzee?
Alitoka.
ni kitu ambayo imeongelewa lakini hajulikani mahali alipo.
Ai, hapana. Hapana, ulizia mzee wako mzazi. Hiyo bale.
Yeah, ni ukweli. Hayuko home.
Miaka ngapi?
This year.
Unaona, unaona.
Mwaka huu.
Mm.
Wewe hata kiki chako yenyewe ameweka hapa na roho tatu.
Na mkijaribu kuulizia hamupati kabisa.
Maliza kama amemaliza yote.
Hayuko. Yeah.
Yaani bali kama ubula mubula yo bala pesa kwa sahi sahi.
Unataka kujua penye babako?
Eh.
Chukua namba, nikitoka live ingia WhatsApp.
Okay, sawa.
Na usiniambie majina, mimi ndio nitakwambia majina yake.
Thank you.
Hiyo namba yangu ya WhatsApp umeiona?
Amen.
Ndio sukari
Mm.
Hiyo namba,
Eh.
Lakini chai ni tamu.
asante, chukua hiyo namba ya WhatsApp.
Ah, ah. Ile inaisha 34.
Wacha 34, kuna 29 mwisho.
Yeah.
Ya, chukua hiyo ya 34, hiyo ni ya kupiga direct, ya hiyo ingine ya WhatsApp pia unaweza ipiga direct, ziko sawa zote.
Ndiwa bei ne wange au
Thank you.
Magi, Bwana asifiwe.
kukona.
Amen.
Naongea na ukiwa wapi?
Niko Mlolongo.
Mungu akubariki na kuonekania. Ungetaka nikuombee juu ya jambo gani?
Ningependa uniombee juu ya ndoa yangu
Yes.
na mzee wangu, alafu milango za kazi yangu zifunguke
Yes.
na magonjwa kwa familia.
Ni nani huyu ambaye ninaonyeshwa?
Achia masaa kupika, acha nirudi.
Unanipata?
Yes.
Ni nani huyu ambaye ninaonyeshwa kwamba ako na shida katika mwili wake,
Tumezigia pesa.
Sawa.
haswa tumbo linamsumbua sana, tumbo linamsumbua sana kwa wingi.
Mhm. Siwezi jua.
Maana naonyeshwa katika familia ambayo umezaliwa, kwa hiyo nyumba yenu, sio familia nzima, kwa nyumba yenu kuna mtu ako na tatizo la tumbo, na hilo tatizo la tumbo limemsukuma sana sana sana, lakini Bwana ananiambia kwamba anaenda kufungua na maisha yake inaenda kurudi. Mbona leo mko na amani, kesho hakuna amani kwa nyumba yako?
Shida tu ni mzee wangu.
Nikwambie kitu,
Yes.
utanichukia.
Hapana.
Nataka urudi chini kuwa mpole, maana mzee wako anasema kwamba wewe humuunderstand,
Yeah. Mhm.
na yeye ako na tatizo moja.
Mm.
Kuna mwanamke nje ambaye amemweka hapa na hapa, hata mzee akiwa kwa nyumba, hata mkiongea akili zako ziko kando, inasababisha unashikwa na hasira wakati fulani, unamjibu venye unataka.
Mimi nakula.
Yes.
Roho wa Mungu ananiambia kwamba
Hata jana
Wewe ni muongo.
huyo mwanamke ako tu huku Mlolongo,
Huyu ni Muyaye.
Jana mzee wangu alienda kazi Eldoret, so nikahack akaunti yake WhatsApp,
Shem na Abu. Ati shemu liahidi maadhimu nini mnawa amenipigia simu.
ndo nikapata hizo message alikuwa anatafutana na huyo mwanamke,
Kumtumia
Ati simu yako imezima, napiga imezima.
na hata si rika yake, ni mama mkubwa tu.
yangu. Uongo.
Ukweli.
Hadi simu yangu sina.
Hivyo ndo tukaanza kugombana kutoka hapo.
Upesa ameniambia hivyo. Napiga simu yake haiko. Hebu kumbushe yeye mnawa yangu na Abu.
Wewe ni kabila gani? Wewe ni Mkamba?
Hapana, Mluya.
Alafu bati mbolomoni ya musigirembe.
Kutoka wapi?
Kakamega.
Kumtumia ya mnao.
Unataka niondoe huyo mama katika maisha yako?
Ati alidanganya.
Ndiyo, amen pastor.
Unajua majina yake?
Amenipigia asubuhi nikamsalimia akaniambia nikukumbushe.
Yes.
Nitumie majina yake kwa WhatsApp sahi. Alafu nikitoka live unitafute
Kumbushe mnawa yake.
Mnawa.
na ununue wembe mpya, wembe tu moja.
Uh-huh.
Sawa sawa?
Yeah.
Nitakwambia cha kufanya hiyo wembe na hiyo uhusiano katika kabisa na mzee wako, mkae na amani.
Amen. Na hata si yeye peke yake.
Ni wengi, lakini sasa huyu amemshika sana.
Ya juu hadi huyu mwanamke ananitusi, lakini mzee achukulii kitu.
Ni kufungwa, ameshikwa na akafungwa, na ndio maana yeye akili zake haziwezi ona, anahitaji ukombozi, na ukombozi kwanza ni kukata uhusiano wa nje. Baada ya kukata hiyo uhusiano wa nje, nyinyi mkapate kufunguliwa na mkapate kukaa na amani. Sawa sawa.
Amen.
Nunua wembe mpya, kisha nunua wembe mpya na kisha chukua namba yangu ya WhatsApp, ingia kwa WhatsApp yangu, nitumie majina yake.
Sasa wembe ilitoka wapi jamani?
Amuka.
Unajua majina wewe mwanamke?
Naijua yote kamili.
Haya, nitumie majina yake.
Amen. Namba sioni. Oh.
Enda pale juu, enda juu pale juu kwa bio. Umeiona?
Nimeikuta. Yeah.
Kuna namba mbili, unaweza chukua zote unipigie direct, utume message ama uingie kwa WhatsApp. Ya WhatsApp ni ya 29 mwisho.
Sawa sawa, nimeiona.
Asante.
Nimewekelea kitabu
Nikimaliza live ingia WhatsApp.
Sawa. Nimeshukuru.
Okabi, Okabi,
Hello. Yes.
praise God.
Amen.
Uko pande gani?
Niko Bungoma.
Bungoma. Ungetaka nikuombea kwa ajili ya jambo gani? Kazi kwa mikono yako, shida ni nini?
Baba wangu asma inamsumbuanga hata anaumia hata saa hii bado ni mgonjwa.
Kwa muda gani?
Ilianza kitambo, alivutanga sigara kitambo, so hiyo kitu ikamletea shida mpaka akadevelop, though aliacha saa hii. So hiyo ndio inamsumbuanga kifua na kukohoa kohoa.
Sasa kitu nataka ufanye,
Yeah.
nataka uingie, nataka tu niendee kwa duka
Yeah.
uninunulie tu maji ya chupa.
Yes.
Ukishanunua tu maji ya chupa, nikitoka live unipigie kwa WhatsApp ama direct.
Ndio hiyo anafungua hiyo kitabu.
Namba yangu ya WhatsApp iko hapo juu kwa bio.
Hadi anafungua Biblia angalia.
Kisha hiyo maji kuna vile ambavyo nitaitakaza,
Mm.
Yeah.
kisha itakaza nitakueleza la kufanya na atayakunywa na hiyo
Ebili bwana hizi zindu bwe nabitamikile mubili mubufu.
Imbo.
asma Mungu apate kuyaondoa.
Mm.
Sawa sawa,
Indete kusinga.
Amen.
unaweza fanya hivyo.
Mradi amutumie
Duka liko mbali,
Naweza.
mstari kubikule Bible
Hapana, iko
duka liko mbali.
anakuke.
karibu. Iko karibu tu hapa.
Ah, niendee tu maji, niendee maji.
Agukombacha.
Asante. Asante.
Yeah.
Hiyo ndio Bungoma.
Jerida, hi tu.
I like
Ndio huyo ni Mkongo.
Mm.
Mkola huyo.
Aha. Jai, Jai,
Huyo ni Muyaye.
Umukatoliki,
Yes.
Jai, Bwana asifiwe.
Umprotestant.
Usiamtesanga nako wazungu sasa.
What unaitwa nani?
Amen.
Kanisa chini.
Unaitwa nani?
Naitwa Alice. Alice.
Alice.
Hebu wasoga.
Yeah.
Alice, uko pande gani?
Okay.
Niko Dandora.
Hizo kuna mvua haziwezi kauka.
Uko Dandora.
Kamala jitakana.
Mungu akubariki na akuonekanie. Ungetaka nikuombee kwa ajili ya jambo gani?
Makulio ya mvua.
Niombee katika ndoa yangu.
Omanye kefenge ikubaga
Mungu atubariki na watoto.
Umekaa kwa hiyo ndoa for how long?
Miaka 50.
Wania.
Wape spoti yako.
Mwaka mmoja. Haujaweza kufanikiwa.
Yeah.
Mwebaze Nairobi. Kemanya makono na shatu kugo. Eta kuma tumzima Nairobi. Jamani.
Lujuma enyanga yosi, lutalo emalavu, lutalo nanu, lutalo
Shatu akoze
Oh, abuchile
Paulo, lutalo bannange, ebyo bitu kebikuwa kwenyanga kulowoozako ku bitu bindi
obegale
Abukile kuna iko.
abuchile kwatuseka.
da. Kaliwera abitusiirewo ddala, era kaliwera abitireko baloma
Nena kuja mko.
Ah, ine ijimbi tuwe Uganda
bati Katonda mbeera n'embiro ku ntadde. Imbiro zene zemuteereko zo kaliwera abeere ng'azibitiramo zibanga
amenitoa.
Mkongo.
zikeyaringa.
Eh,
Mani g'omulabe
Mkongo na
nilikuwa namkopea mapasta wengine ya huku lakini yaani nafunza kutoka kwangu kwa maana mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo.
Setaani gekuleka kutegeragana gekufumana gano gaweerawo ddala, kubanga kwakulire kuli niji myaka migali kekuli baana baje kyetu kukikola bugogolo da, kyesi
Sema nani?
Afane nga na huyu
kuba kuteerawo kuba kwakimanyisire era kuba
Kama
ana vote.
kwaminingire.
zo ishi na.
Kale kulomba wale kuti kale akumalirewo zitalo zino baana bawere.
Ende nipate Mambo je.
Bambi mbaganisa lunaku lulayi,
Era mpate mtu ya fanya kuona.
n'abakyesereko baana bawere kembaleke mu discussion baleetere indiko bize hanze ano nenge nagobola lundi kubenga kuzira wonyene.
Ati amboye yeye
Kiromo kyewere n'akitere mu parliament dayiyo mirembe n'ateereyo kawiramu baana bawere muzaye mwafuna blessings n'aziteereyo mu parliament es water State House iliyo zisaala ya kale baganisa bila
mimi ni sasa kunange kwa ya
Amina, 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 amina.
byonyene. Ayi.
Hiyo ni mwingine.
Jehova.
Ni mwingine.
We esala nanu abo mufunaga mahindi aka
Ayundi anakuja sasa anamtumia ayena.
mwatoya ni mahindi mufunile epanga.
Tena wewe na pasta kile ko. Kaji moto wote kibukuku mjibu. Na mimi ya watu nono. Kuna ayeno. Nemfele. Pia na alinda alipasta. Ah.